Yes, mambo ni vipi, mambo ni gani mtazamaji wa Gapower TV? Kwa siku ya leo kabisa niko na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Troy Music, na siku ya leo pia nataka nizungumze naye kutokana na issue ambazo zinaendelea za upande wake za kimziki, za maisha tu ya kawaida. Ni kusi tu, ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Mwanangu ni aje?
Safi bro.
Mzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe zimekaa
Ya, zipo fresh yani.
kabisa. Labda siku ya leo kidogo tungetamani kuweza kujua kitu gani ambacho labda kimekufanya siku ya leo uwepo mahali hapa, maana tuko studio kwa Mr. Cheche.
Ya bro, nadhani mimi waga sana napendelea kuingia studio au kutembelea masemo za studio kwa sababu kuna vitu baadhi waga nafuatilia sana studio.
Okay.
Ya, ila sio kwamba nakuja kuimba, no.
Kabisa.
Ya, nakuja tu kutembelea.
Kabisa eti.
Yeah.
Yes, Follow Bugatti tunaamini kuwa hadi kufikia muda huu hapa bado upo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na umefunga. Na hisi labda kutokana na swala la imani yako hadi kufikia muda huu hapa hauruhusiwi kufanya masuala ya mziki na nini, au ni vile tu umeamua?
Kwa swala la imani yangu aliruhusu, lakini nadhani nilianza kupromote kazi yangu jana kwa sababu nikidhani kesho tarehe 10 tunafungua.
Okay.
Kwa baada ya kufungua natakiwa kabla sijafungua na siku 2 za promo, ili siku nikifungua na niachie kitu. Maana Jumamosi nitaachia kitu.
Kabisa.
Yeah.
Yes, kwa hiyo umetimiza siku zote 30 au kuna siku zingine ambazo labda uliona somo imekuzidia ukaamua kukazia na unatarajia labda kuja kulipa?
Bro, kuna siku 4 ambazo mimi sikuenda nazo sambamba kwa sababu ya magonjwa tu ya kawaida na masuala ambayo nikuta juu ya mke wangu. Lakini nitazilipa kama kawaida, maana mimi kulipa siwezi nikashindwa.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda ishaga kutokea mwaka fulani ukawa umeharibu swaumu ukashindwa kulipa pia?
Yani mwaka uliopita niliwahi kuharibu kama siku 4 tuseme. Na siku za mwisho mwisho huku da sikuwa nafunga.
Kabisa.
Yeah, lakini sikuweza kulipa kwa sababu nilikuwa na wenzangu yani wananitamanisha vitu nikashindwa kufunga kabisa.
Yes.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu ambacho nilitamani tuweze kukiongelea kuhusiana na uzazi wa mke wako Ami Queen. Cha kwanza niseme hongera sana kwa kumpata mtoto, kwa kuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Labda kitu kama na hichi pia mara nyingi unakizungumziaje upande wa wale watu ambao labda wako tofauti na hapa tunapoishi?
Yeah, kila kitu ni kusema tu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kumpata mtoto bro. Nadhani skendo zilikuwa nyingi, stories zilikuwa nyingi, ila Mwenyezi Mungu kani bless, sasa hivi nina mtoto. Hivi nasabia na watoto wawili kifupi. Ya, yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sifa zote nampa yeye, maana ndo alionisaidia mpaka nifikie hatua hii. Yeah.
Yes, labda ni kauli gani ambayo uliwahi kukutana nayo kipindi ambacho ulichomchukua mke wako na muda ambao mliokaa naye kidogo akawa kama vile amechelewa kupata ujauzito na nini? Ni kauli gani ambazo mara nyingi ulikuwa unakutana nazo?
Ya, watu walikuwa wananiambia sio eti mke wangu ni mkubwa ananishinda sana akili, kubeba ujauzito ni vigumu. Mwisho wa siku mimi kuzaa kwangu akaniambia eti hapana, sina nguvu za kiume, maana ule mtoto sio mzuri, ni mzuri kunishinda mimi baba yake. Kwa hiyo ananifanana macho na pua, lakini vingine ananifanana, yule sio mtoto wangu, nimepigwa. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuzaa mtoto mzuri kama ule. Wakasema natakiwa mke wangu abebe mimba waone ndio wajue kama mimi nina nguvu za kuzaa.
Okay.
But nzuri story zote zilikuwa zinaendelea, afu mke wangu alikuwa ashakuwa na mimba miezi 2. Nikakuwa si promote tu. Baada ya kufikisha 8 9 hiyo bro, nikaanza kuachia mavitu. Yeah.
Yes, labda kutokana na zile harakati ambazo ulikuwa unakutana nazo hazikufikia hatua fulani hivi zinajaribu kukuvunja moyo, kwa kuwa kiukweli alijaribu ni kama vile alichelewa kidogo kubeba ujauzito.
Bro, nilikuwa ni kuvunja moyo bro, nilikuwa nishavunjika moyo kwa sababu mimi kumuoa mke wangu bro, sikumuoa tu na kumleta nyumbani. Nilikaa naye Kigoma miezi 8.
Kabisa.
Miezi 8 yote ya kubeba mimba. Tukakaa nyumbani mwaka na miezi ya kutosha kubeba mimba. Lakini nilikuwa najaribu tu kumtibisha kwa sababu kuna vitu fulani tu vilikuwa havijakaa, ila nilitibisha na akabeba mimba na sasa hivi ana mtoto.
Kabisa.
Yeah.
Yes, mimi ni kupongeze sana kwa kuwa ni kitu ambacho ni cha tofauti sana kwa vijana wa hapa kwetu, kwa kuwa kuna wanawake wengi ambao kidogo unakuta inakuwa inawatokea kwenye ujumba wao. Anaweza akachelewa kama jinsi alivyochelewa kwako, ikawa ni kipengele pia, ikafikia muda fulani hivi mume wake akachukua labda maamuzi ya kumfukuza na nini. Kidogo kwa upande wako ilikuwa ni tofauti sana. Kitu gani pia ambacho unaweza kuwashauri watu wengine ambao wanakabiliana na changamoto kama ambayo ulikabiliana nayo kwa upande wako?
Bro, mimi nitaambia mwanaume aliumbiwa kwa sababu ya kupambana tu. Mateso yote hapa duniani ni ya mwanaume, lazima upambane nayo. Na ukimchukua mwanamke ukiona ni mzuri afu mnaendana, afu unafaa kuwa naye, usiruhusu mkae wiki 2 afu aende kwao hajakuzalia. Mwisho siku akienda kule akizalishwa na watu wengine utachekwa. Kwa hiyo nafaa uharibu hela, fanya unavyojisikia, abebe mimba yako. Kwa hiyo muachane kwanza, shazana wewe. Maana maji zile gharama za wiki zitumike kwa haki.
Kabisa.
Ya, maana bro mke wangu ni kama mwaka na miezi, toshi tuseme miaka 2 toka Kigoma na nyumbani. Alafu ni mwache ndio kwa kirahisi bro, bila mwanangu bro. Kwa pesa ngapi imetumika? Nikaona acha tu azae huyo. Kwa gharama yoyote na alizaa.
Kabisa. Yes. Okay.
Ya bro, mimi yani kukata tamaa style hiyo bro siwezi.
Kabisa.
Yeah, siwezi. Labda wengine bro, mimi niko na moyo tofauti na wengine. Labda wengine wako hivyo. Ila mimi siwezi kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Yes. Kwenye sherehe ya uzazi wa mke wako kidogo tuliona kitu cha tofauti upande wa Follow Bugatti. Ulikuwa kama ushikiki hivi. Kuna watu ambao walikuwa wanafikiri labda utakuwa kwenye hali fulani ya tofauti, utakuwa umedamshi, utapiga yale mapigo ya unyamwezi, lakini kidogo ilikuwa ni tofauti. Ulivaa style fulani hivi ambayo yani ni kama mtu fulani ambaye haelewi kinachoendelea. Nikitaka kumaanisha haujaua wala hujavaa chochote kile kinachoashiria labda kuna kitu fulani kama sherehe. Sijui labda ile kitu ilitokana na nini.
Bro, kwanza mimi nadhani sikutaka kuonekana kama pale naweza kavaa nguo nzuri, no. Maji bro, mimi na begi nyingi za nguo mpya, nguo za zamani na nguo nyingi. Ila tangu mke wangu ajifungue siku saa 9 ile saa 8 saa 9. Nilipakwa unga mpaka siku ametoka nje, nilikuwa tena sijanawa wala kuoga. Kwa sababu niliona siwezi badilisha nguo yote, nikae tu hivyo hivyo hadi siku namuona mwanangu huyo anafika mikononi mwangu, afu nioge nibadilishe nguo ndio nianze maisha mengine. Ndio maana sikufikiria kuvaa nguo yote nzuri. Yeah.
Yes, baada ulivyopata taarifa kuwa mke wako amejifungua, ulipata motion gani?
Bro, maana ni kitu ambacho tu nilikuwa sitarajii, maana likaga wiki nzima hospitali anapatwa na machungu wa nini. Lakini bahati tu mimi nilienda kumuona kama saa 10 na usiku wa saa 9 ule saa 8 akajifungua bro. Nilishtuka sasa nikafikiria nadanganywa bro. Nilitoka mbio kuanzia saa hizo mpaka nafika hospitali kwa Rundi kule kani zone ya 8 kule.
Hujachukua boda
No border bro. Mguu wangu papa mbio bro hadi nafika hospitali, nikatumia picha.
kabisa.
Nikatumia picha nikaona da, mara nikataza kuingia timu ndio kaingia. Nikaona picha mtoto.
Haukuamini.
Nikaunganisha na yule mwanangu mwingine, nikasema yes, damu yangu.
Okay.
Nilifurahi afu nikaenda nyumbani.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda turudi kwenye point hiyo ya sherehe ya uzazi. Alitokea mshikaji pale Nyagomeni, lakini pia alikuja kwa lengo la kuja kukusapoti, mliperform kwa pamoja. Labda issue ya kufika pale pia ni kitu ambacho mlikuwa mmeafikiana au ni kama surprise kwa upande wako?
Na nadhani mke wangu kujifungua tu nipeleka ujumbe kwa sehemu za watu wote. Kama nalipata ujumbe wangu na mwaliko wangu ndio maana amefika, mimi ni kusema shukrani. Kwa sababu kama tuliyapanga no hapana, nilitoa aliko kwa watu wote. Yeah.
Yeah, lakini labda ile aliko tunaweza tukasema, maana kuna ile unaweza ukaalika watu wote, jamani kesho kuna sherehe njooni, na kuna ile ukamsendia mtu inbox, kitu kama na hicho labda kilitumika kwa upande wa True Music, wa Grand Music yao.
No hapana, sikufanya hivyo bro. Yaani mimi tu nilibandika status nika promote, ndio maana hata TV nyingi zilifika kwenye tukio langu cause nilipromote status. Niona kufikishia kila mtu taarifa itakuwa ni vigumu.
Kabisa.
Yeah.
Yes, lakini pia baada ya tukio, baada ya kuperform na nini, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwepo pale. Kuna michango ilifanyika pale, mshikaji pia ametoa mchango wake, ikadhihirisha wazi kuwa kuna kitu ambacho kipo kati yenu tofauti na zile bifu za mtandaoni. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakuwa wanahisi mkikutana mnakuwa mnaonesha upendo, lakini huku nyuma mnakuwa mnakaziana. Hii labda pia iko vipi?
Mimi sinaga ubaya naye cha kwanza. Bro, mimi nachofanya hapa nafanya biashara afu nafanya muziki wa pesa tu. Sote nikikaziana. Ninaona bifu zangu mimi naye bro, hakuna maana wa zile beef cause sina gorofa nyumbani kwangu, sina gari cause na nyumba za kawaida tena ya nyasi. Sema tu tofauti ni ule mimi nina TV kubwa, nina kitanda labda hivyo, na ana TV kubwa na kitanda na miliki kidogo nilicho nacho, sio kwamba kuna mtu amejenga gorofa wala gari hakuna. Ndio hivyo bro. So, nikaona hakuna bifu za maana hapa zilizotufikisha zimefika mwisho, tatu nipambane na kazi nyingine.
Kabisa.
Yeah.
Yes, kuna watu wengi ambao wanaamini kuwa baada ya nyinyi wawili kukutana na kuonesha watu wazi kuwa hakuna bifu yoyote ambayo ipo kati yenu, hii pia inaweza ikapelekea mziki wa hapa kwetu kwenda kushuka, kwa kuwa mtakuwa mmeharibu kiki ambayo siku zote watu wanategemea ushindani, na ndio kitu ambacho kinakuwa kinasababisha mziki wa hapa kwetu kuendelea. Hii pia kwa upande wako unaweza ukawaeleza nini watu ambao ni wapenzi wa mziki na ambao wanaozungumza kwa namna hiyo?
Hapana bro, mziki sio hivyo. Mziki ni kiki kwa wale ambao walianza mziki wa kiki, na mziki sio kiki kwa wale ambao wanafanya mziki wa bila kiki. Kwa mziki bro, mziki ni popote pale. Wasanii hapa nyumbani tupo wengi. Kwa nasema huko manje kwanza huko Diamond na Alikiba walikuwa na kiki, lakini sasa hivi kiki haipo na Diamond yuko pale pale anafanya kazi, Alikiba anafanya kazi. Kwa kila msanii Tanzania sasa hivi sioni kiki ambazo zipo, anafanya kazi kama wasanii tu wakubwa. Na ndio mimi nipige hizo sababu tufanye kazi hapa kama wasanii wakubwa tu. Kazi nikiposti iende, akiposti iende. Kwa hiyo ushindani wa vitu vingine itakuwa ni views za mtandaoni, lakini ushindani tunaosema eti mimi naye ndio kwenye ngoma, no, huo ni huo siwezi nikafanya bro. Singefanya muziki wa hivyo, niligaili kwa upande wangu. Yeah.
Yes, kwa hiyo kuna uwezekano hata wa kushare link ya Nyago pia na kashare link yako.
Mimi sikuwa na share link ya mtu kwanza. Waga na post tu status au sikuzoea bro.
Labda sababu inakuwa
Unaweza mimi naogopaga sana kumpush mtu ambaye kesho atanidharau.
okay.
Naweza nikakukia status na ikaisha, yule kushare ndo hapana.
Okay.
Yeah.
Kabisa yani. Lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukigusia hapa. Siku ile ya sherehe pia kipindi mlivyokuwa mna perform pale, palikuwepo shughuli ya Nyago kuperform, ikawa inatafsiriwa kuwa alivyoanza kuwauliza mashabiki Niendelee au niondoke? Mashabiki wakawa wanadai kuwa ondoka kama utaondoka, ikawa inatafsiriwa labda kuna watu ambao mliwaseti ili kwamba wale washikaji wasipate nafasi pale labda kufanya kile wanachotaka kukifanya.
Hapana bro, pale ni kwetu. Kile kijiji cha kwetu. Yes. Mle kwenye kijiji chetu nakubaliwa sana bro. Nadhani kiasi msanii mwingine akifika pale vigumu sana kuchukua nguvu na mimi nipo. Kwa hiyo walimuona pale because watu wa mle kwenye kijiji chetu wanaelewa beef mimi naye ipo. Lakini mimi mwenyewe msanii ndo sielewi hiyo beef. Kwa hiyo waliona kama anakuja pale amekuja kufuata unafiki. Wakawa wanamwambia hautakiwi. Ndio maana nilivyomwambia kama una cha kutoa toa 500,000, akasema ndio unataka kuniua, akasema hauna hela, akaona nataka kumfukuza kwa sababu yani hiyo ni kitu cha kawaida tu. Cha kawaida lazima wangefanya hivyo kwa sababu ni watu kwenye kijiji chetu wananielewa mimi ni nani na ule ni nani. Yeah.
Lakini pia tukirudi hapo ambako ulipomwambiaga kipindi anataka kutoa ule mchango wake, ukawa umedondosha kiasi cha 500,000, kama anazo azitoe pale. Ile pale ulifanya kwa kusudi au uliamini kabisa mshikaji hela anayo?
Hapana bro, maana imagine alianza kwanza kutoa kauli za dharau. Nikaona pana huyu jamaa. Cha kwanza nimuoneshe kama ana hela kweli, tumuone kama ana hela tu 500,000. Na imagine naweza kazitoa bro, hata 200,000 sikuwa na imani kama angezitoa. Maana bro, kwenye sheria ya mtu atoe 500,000 ni wale masifa sana. Maana hata mimi bro siwezi nikafikisha. Nikitoa sana zile za sifa 150,000, 100,000.
Kwa lengo lako labda la kumuomba atoe ile 500,000.
Nitaka nijue tu kama anayo. Nikamwona hana. Na ndio maana alivyosema 50 nilielewa. Ingekuwa eti sikuelewa bro, labda ningeweka chachu pale mashabiki wangechamaa wangefanya vingine. Sasa na okay kawaida, afu nikacheka na kumpigia makofi. Ya, nilielewa tu.
Kabisa.
Ya.
Vizuri sana. Labda follow Bugatti kesho nafikiri ndo mwisho wa swaumu zetu, haijalishi tumeaswa na nini, ni jambo ambalo tunatakiwa kabisa tuweze kulizingatia kwa kuwa ni swala la kiimani zaidi. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeplani kitu gani labda ambacho ungetamani uishi na mashabiki zako siku ya leo?
Bro, nadhani mimi nilikaa kimya sana, sema mwezi mzima. Sasa mimi nimekaa kimya bro, jua ukimya wangu ulinipatia akili nyingi, na kama dua zangu nilikuwa zipeleka msikitini ilikuwa ni dua za aina fulani kwa ajili ya kazi zangu na mambo mengine yangu fulani. Bro, imagine nikimaliza kwanza hapa Idi, nitaposti tu audio moja inaitwa Kamchezo. Alafu baada hapo naandaa maandalizi ya EP, lakini niko nachomoka. Naenda kufanya kazi kidogo kwa collaboration, naenda kufanya Burundi na Rwanda.
Labda kidogo tungehitaji uweze kwa surprise mashabiki siku ya leo, labda ni nani?
Surprise ndio hiyo hapo, lakini sasa kutaja jina ndio vigumu. Surprise ndio hapo, cha kwanza nitaenda fanya kazi Burundi na Rwanda. Rwanda msanii wote ambao atanivutia nitafanya. Burundi wote ambao atanivutia nitafanya.
Kabisa.
Because natafuta views, yani natafuta pesa.
Yes. Yeah, siku moja tumekutana kwenye location ya ngoma fulani hivi ambayo ulikuwa umefanya na Frank Sion, nimeisahau title. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na yes, wameyakanyaga. Tulikuwa tunafanya exclusive kidogo, kuna kitu ambacho ulijaribu kuwaelekeza watu kwa kuwa True Music ina wasanii wa kike, lakini pia inakuwa ni ngumu sana wasanii kuweza kuishi pale kwenye kundi kwa kuwa ni ngumu sana msichana akae kwenye kundi ikiwa hajatongozwa na moja kati ya watu wa hiyo kundi. Tukadai kuwa Kabadi sasa hivi tunaye na anatakiwa aishi na moja kati ya washikaji ambao wanapatikana kwenye True Music, lakini siku hizi kidogo ametoka. Tunashindwa kuelewa labda shida inaweza ikawa ni nini pia.
Ya Kabadi tu tuseme hali ya Kabadi na kwangu havikuendana bro. Maji bro, mimi nifanya na watu wengi kwenye True Music kazi, lakini naweza nikaka mapenzi na siaweke mbele sana. Naweza nikamtongoza kwa kumzubaisha kitu fulani na nikashindwa kumtongoza kwa sababu ya kitu fulani. Lakini kumzubaisha kwangu, kumgharamia kwangu, chochote nilichokifanya kwa ajili yake, labda naweza kafikiria music haikukua hivyo. Kwa sikia mtu na akili zake, ya muulizeni kwanza yeye, maana hata swala za Kabadi mimi sitaki kuzisikia sana. Ya mimi kwa somo zangu bro, mada za Kabadi ni vigumu.
Yes, tunaweza tukakuharibia swaumu.
Ndio kwa upande mwingine.
Kabisa. Yes, chochote ambacho pengine tamani kuambia watu ambao wanakufuatilia kwa muda huu.
Ndasema tu naitwa Full Bugatti Kapul Matete Kiboko Big Daddy CEO from Bana Punga Family na majina kibao, ila nitaweka tu nusu kama hizo mzielewe. Na nasema tu mfanye kusubscribe channel yangu ya Full Bugatti OG pamoja na True Music na Bana Punga Family pamoja na TV yetu pendwa hapa. Na suni tu Jumamosi naachia kazi yangu inaitwa Kamchezo. Yeah.
Yes, asante sana kwa ambaye umenikabidhi muda wako toka mwanzoni hadi muda huu hapa. Hatuna pesa, hatuna usingizi, ndio kwa maana tumeamua kuwa busy na maisha yetu. Mimi naitwaga HBOG, behind camera niko na mwanangu Chance Kivuruge. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.